Naam, mzee wa kibegi cha makombe, habari yako?
Wana ubaya. Kama kawaida.
Ubaya, mbona kinyonge? Na jana tumeona mna vibe kinoma noma.
Wazee wa ubaya ubwela. Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Sasa hivi ndio mnaondoka hivyo.
Sasa hivi ndio kila kitu. Sasa hivi ni ubaya ubwela. Unaona sasa hivi, unajua sasa hivi wana Simba jinsi ambavyo tumekuwa tukifurahi, tukiburudika. Simba inatupa kitu ambacho tunakitaka. Tumeshuhudia namna jinsi ambavyo hivi Simba inavyofanya, yani kila siku watu wanazidi kunawiri. Na hivi sasa tulifikiria labda kuna kitu ambacho labda wenzetu watakifanya, lakini wamekwisha roa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya hivi sasa, unaona tuko katika kiwanja cha KMC hapa kuhakikisha kwamba tunakuja kuzitafuta pointi tatu za muhimu. Na ninaamini kabisa hakuna linaloshindikana, ubaya ubwela lazima ufanyike. Kibegi cha makombe hakitomwacha mtu salama kipindi hichi. Wanapopita ndipo tunapopita. Ndio maana unaona kwenye msimamo anakaa
Wakina nani na wapi huko
wale wale unawajua ndio wale wapo wanapita, wanapopita wanakuta tayari tumekwisha pita.
kwamba kuna sehemu wanapita
Yaani sasa hivi ukimuona shabiki wa Yanga anapita sehemu, ujue shabiki wa Simba tayari amekwisha pita. Ukimuona kiongozi wa Yanga amepita sehemu, ujue tayari kiongozi wa Simba amekwisha pita. Ukimuona kama kuna kamati ya ufundi inapita sehemu, ujue tayari kamati ya ufundi ya Simba imekwisha pita. Kwa hiyo tunasema hivi sasa ni ubaya ubwela. Tumeona ubaya ubwela kweli unatendeka bana. Kwenye msimamo dakika 2 sisi tunaenda kukamilisha kipindi hapa.
kwamba wanakaa kama WhatsApp status.
Yani sasa hivi wanakaa kama status. Masaa 24 inatosha kabisa, mnyama anarudi katika eneo lake la kujidai. Unamuona Fadlu Davids kila siku anakuambia bana, hapa sasa hivi rotation, leo anamweka huyu, kesho anamweka huyu, kesho kutwa anamweka huyu. Hii inadhihirisha kwamba sasa hivi familia ya kibegi cha makombe iko vizuri, imejipapanua vizuri na imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba ubaya ubwela unafanyika.
Msije mkaanza kukimbiana nje ya uwanja hapa. Shughuli ya leo sio ndogo kaka.
Kaka, Simba hii si ya kukimbia nje ya uwanja. Simba hii ni ya kuonesha namna jinsi ambavyo juzi jana sijui lini watu walikuwa wana keki ya Chasambi pale. Wameiandaa keki ya Chasambi, wameiandaa, wamealika mpaka watu.
Na ikulika.
Lakini itarikaje?
Keki haijalika
Keki itarikaje wakati ubaya ubwela unafanyika? Kwa sababu sasa hivi tunasema hivi kibegi cha makombe tunawachungulia na ubaya ubwela mpaka labda wakiibe hichi.
kwamba nyie mnahakikisha mnacheza za kwao na zenu.
Sisi tuna ndio maana yake, kwa sababu sasa hivi tulikuwa tunawaacha, sisi tulikuwa tunategemea sana ile sayansi ya mpira na nini, lakini tumeona tumepotea, tumerudi sasa hivi ni ubaya ubwela. Maana ya ubaya ubwela ndio unaofanyika hapa sasa hivi. Wahakikishe kwamba wanajipanga kila hatua, lakini watalia sana kipindi hichi, watamlaumu kila kocha anayekuja. Tumemwona kocha analalamika, anazungumza mambo ya kishabiki. Kocha, wewe ulishawahi kuona kocha anazungumza kwamba mpira ulisimamishwa pale, unasimamishwa sana? Sasa wewe kwani kipindi wanasimamishwa ulikuwa unasimama wenyewe wenyewe? Yanga ndio mlikuwa mnasimama, wengine wanacheza. Maana yake amezungumza mambo ya kishabiki, tumemwona naye ni kocha, kumbe ni wale wale, ndio wale wale tunawajua.
Lakini moja kitu ambacho wanakizungumza wao ni kwamba kwa namna ambavyo wanaangalia sasa hivi ligi, hasira zao watazuia kuzimalizia kwenu tarehe 8.
Ile gusa turudi makundi ndio kitu ambacho kinaendelea hivi sasa. Sisi tunasema hivi, umerudi ligi kuu, lakini sio kwamba ndio utapata aweni. Sasa hivi kila sehemu utakayokanyaga, kama atakuwa anashiriki Simba, ujue ubaya ubwela utakutembelea na utaumia sana. Sasa hivi hatutaki kumwacha mtu salama. Na sasa hivi nyinyi mjiandae. Sasa hivi utasikia kila kelele ya shabiki wa Yanga, kila kelele ya kiongozi wa Yanga, kila kelele mpaka benchi la ufundi. Juzi jana tumesikia wanalia. Wengine wanasema oh, sisi tunawaambia kamati ya ufundi ya Simba hivi sasa imejipanga, iko vizuri. Wajiandae kulia kilio, kila kilio. Kama kuna mtu anaweza akalia kilio cha paka atalia, anayeweza kulia kilio cha mbwa atalia, cha mbwa koko ujue, ataweza kulia kilio cha nguruwe atalia. Sasa hivi tutasikia kila sauti. Kwa hiyo ubaya ubwela utafanyika kila hatua, na hivi sasa tumejipanga. Sasa hivi
Inasemekana mliwatuma JKT jana hapo.
Sasa hivi ninapokuambia sister, tunachokifanya sisi wanapopita si tayari tumekwisha pita, ndio maana yake.
Mshapita.
Kwa sasa hivi kama kuna mtu alikuwa, sasa hivi kama kuna bahasha basi wajue matajiri tupo. Umeshaelewa? Kama kuna aina yoyote wanayosema sasa hivi tumeingia wenyewe.
Mzigo mnaingia wenyewe kazini.
Ndio maana ukikiona kibegi cha makombe tajiri Mo yuko humu.
Kwamba akibebi makombe cha masiara.
Kikinyoosha tajiri Mo yuko humu.
Kama kibegi kina vitu.
Kwa hadi bahasha zimo.
Tajiri Mo yuko humu. Yaani hapo umemaliza, tajiri Mo yuko humu. Kwa sasa hivi ubaya ubwela utafanyika kila kona, na tunahakikisha kwamba tunafanya vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kuchukua NBC, kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ubaya ubwela lazima utendeke.
Uba TV, excellence is our signature.